Tulikuwa na sherehe ya mtoto. Kuna mtoto ambaye alikuwa anaombewa. Kwa sababu hiyo tuliweza kuangalia kwa upana sababu ya hilo jambo kanisani kwa sababu ya maombi. Haleluya.
Amen.
Tuliangalia ni kwa nini mtoto analetwa kanisani, sio kwa sababu ya ubatizo bali kwa sababu ya maombi. Tukaangalia tukaona, ngoja hiyo kitu kidogo tu, au weke volume chini sana. Tukaangalia tukaona mtoto ambaye amezaliwa na wazazi, kuna damu ambayo inamfuata. Haleluya.
Amen.
Kuna damu ambayo inamfuata, damu ambayo inaweza kuleta madhara kwa maisha yake, damu ambayo inaweza kukoroga maisha yake, hata ikaweza kukatisha maisha yake. Tulisoma kitabu cha Mathayo sura 23, tukaona Yesu akisema kwamba Wayahudi wakati wake walikuwa tayari ni nyoka, na watoto wale waliomsikiza walikuwa ni uzao wa nyoka na majoka. Haleluya.
Amen.
Tukaona kwamba anathibitisha kuwa alicho baba ndicho atakachokuwa mwana. Halo, kama baba alikuwa mchawi, yamkini na mtoto kwa sababu ya ile damu anajipata anapenda uchawi.
Yes.
Kama baba alikuwa msinzi, yani nikisema baba ninamaanisha mpaka nani? Mpaka mama pia. Ikiwa wazazi walikuwa na udhaifu fulani, ule udhaifu lazima utafuata ule uzao. Tukaangalia tukaona ikiwa baba alikuwa ni mchawi, mganga, msinzi, mwizi, watoto wanazaliwa na ile mbegu. Mbegu ya uzinzi, mbegu ya wizi, mbegu ya kuua na kadhalika na kadhalika. Haya yote waliookoka wanajua kwamba ni makosa na ni dhambi mtu kuwa mchawi. Halo? Kwa hiyo kwa sababu damu yako inabeba chembe chembe, inabeba ile tamaa mbaya, mtoto ukishamzaa umulete ili kwamba umkabidhi kwa mikono ya Mungu. Tukaangalia kuna mpangilio mzuri wa kumuombea mtoto, sio kuomba tu, bali mchungaji ndiye huomba. Halo?
Yes.
Tukaona mchungaji huombea mtoto, lakini wazazi humkabidhi mtoto kwa mikono ya Bwana, kwa sababu mzazi kinywa chake ni moto, mzazi kinywa chake kina uwezo. Yeye ndiye aliye na uwezo juu ya madhabahu kukataa mapepo ya mababu. Haleluya!
Amen.
Kukataa mapepo ya mababu, udhaifu wa ukoo na damu ambao unafuata watoto wake. Ana uwezo wa kukataa, na akikataa kuna kitu ambacho kitatendeka. Kwa hiyo tuliangalia kwa upana, tukaona kwamba mchungaji kazi yake is only to seal, ni kutia muhuri kwa niaba au kama mtumishi wa Mungu kutia muhuri kile ambacho wazazi wamenena. Haleluya, praise God.
Amen. Amen.
Balenga tuigwana ini. Niliyafundisha haya kwa sababu Paulo anasema wewe uone kwamba umeyaweka ama umewakabidhi wale ambao ni waaminifu haya ambayo umeyasikia, watakaoweza pia kuwakabidhi wengine. Haleluya. So that is why nikafundisha kwamba wanaotoka nyuma yangu akina Melanchthon na wengine wawe na ufahamu juu ya hili ya kwamba wazazi ndio walio na uwezo wa kuharibu, kukataa na kukata, halo, kusimamisha.
Yes.
Wakimleta mtoto pale, yale ambayo wanaongea ni kama wanalaani, wanakataa kwamba Damu ya kwetu ni ya wizi, isifuate mtoto wangu. Damu ya kwetu ni ya uganga, isifuate huyu mtoto. Damu ya kwetu ni ya uzinzi, isimfuate huyu mtoto. Damu ya kwetu ni ya wizi, usimfuate huyu mtoto. Udhaifu wa kila aina, wewe unajua, mwanamke unajua, mwanaume unajua, na mmemzaa mtoto na mtoto huwafanana wazazi wake. Igona kwanire buya na tebire kene awatuegerete igo. So tukaangalia tukaona ya kwamba kumleta mtoto kwa maombi sio waliookoka peke yao. Tukaona wote ambao wana masikio ambao wameyasikia haya wawachukue watoto wao kanisani, wawaweke wakfu. Haleluya. Ijapokuwa italingana ni mahali gani pale watachukuliwa, yule mchungaji ambaye yuko pale anaufahamu ama hana, so it will depend. Lakini ikiwa yale maombi yatafanywa kwa njia inayofaa, yule mtoto ataokolewa kabisa, atawekwa huru kabisa kutoka kwa mapepo ya damu na mababu ambayo yanafuata ile nyumba. Kuna watu ambao walilaaniwa. Kuna watu ambao uzao wao ulilaaniwa. Ili kukata ile laana ni madhabahu, kwa sadaka, kwa matoleo, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu na msalaba wa Kristo, inawezekana tukabadilisha mwenendo wa mtoto akiwa mdogo. Kwa hiyo ukikosa kumleta mtoto wako kuombewa, umefanya makosa, labda hauoni maana ya maombi yale. Wale ambao tumesimama hapa tuko vile tulivyo wabaya, wengine tumekataa wokovu, wengine wamevuta bangi mpaka abande banyura marupaka ngo kubale. It is because abaibori babo bamanyete omochando, hawakuwakabidhi, hawakukataa, hawakuenda kumpeana yule mtoto kwa mikono ya Bwana. Tumeokoka kwa neema tu, lakini ambao wamejua ni vizuri kwamba tuweze kuyatenda yanayofaa. Na ikiwa kuna mtu aliye na Biblia anisomee Genesis 19:14. Genesis 19:14. Genesis 19:14. Genesis 19. Loti agasoka
Agatebia abamura aba konya bariereire abaiseke baye oboko,
bati bayaboko
"Imoka bwango,
imoka bwango
morue aase aa,
morwasa
ekiagera Omonene ngocha are gosaria omochie oyo."
ekiagera monene ngochare gosaria omochie oyo.
Korende barabwo bagakaga ng'a negosori
Ai korende barabwo bagakagang'ana egosori akobakorera.
akobakorera.
Tebia abamura baria konye bariereire basubati baye boko
Imoka bwango,
imoka bwango morwasaya
morue ase aa, ekiagera Omonene ngocha are gosaria omochie oyo.
ekiagera omonene ngochare gosaria omochie oyo.
Korende barabwo bagakaga ng'a negosori akobakorera.
Korende barabwo bagakang'ana egosori akobakorera. Okay, nani asome wa Filipi sura yake ya 2 mstari wa 12. Asayo
Abanchwa bane,
abanchwa bane
buna moigwerete botambe,
buna moigwerete botambe
tari ekero inde oo rioka,
tari ekero ndeo rioka
korende kobua mono ekero ntaiyo.
korende kobua mono ekero ntaiyo
Korera ogotooreka kwaino
korera ogotoreka kwaino
abanyene ase okoboa na
korera ogotoreka kwaino inwe abanyene ase okwoboa nokoiguswa.
okoiguswa.
Ase eng'encho aye n'omonene otokwanere rero ase erieta ria Yesu Kristo omwana o Nyasaye ore moyo. Amen. Leo tutajifundisha the final warning. Haleluya.
Amen.
Onyo la mwisho, the final warning.
Kera egesaku